Na hizo bilioni 3.6 zimerudishwa milioni 48, na zenyewe hazijulikani hizo milioni 48 zilizorudishwa ziko wapi, hatujui ziko TAKUKURU. Watoto wanakaa chini, hatuna madarasa. Huyu mama tunamsumbua kila siku. Mama anakwenda kukopa pesa nje ya nchi, wakati kuna pesa zimeibwa ziko hapa hapa Sengerema, na walioiba wako hapa hapa, wanaendelea kunywa pombe, wanaendesha magari mazuri. Hatuwezi kukubali kabisa hii hali hii. Wananchi wangapi mko tayari tuje tupambane na hao watu? Nyosha mikono wananchi nione ambao mnakataa wizi hapa. Hii hatuwezi kukubali namna hii. Yaani haya mambo sijui inakuwaje haya. Wananchi, sina namna ya kusema, lakini ninachotaka kuambia, japo niko peke yangu, wananchi mko na mimi. Wananchi wangapi mko na mimi? Hebu niwaone. Nyosha mikono wananchi niwaone. Naweza nikawa natembea mimi nadai haki zenu, kumbe niko peke yangu. Unaweza kuwa unatembea kumbe watu wote wameshakuacha, unatembea peke yako. Hii hali ni mbaya sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, leo kwenye nchi wako watendaji leo wanamdharau hata waziri mkuu. Waziri mkuu anadharauliwa na watendaji. Wameambiwa wakusanye pesa Sengerema. Kamanda wa PCCB wa mkoa kaambiwa akusanye pesa. Majarada yaliyorekodiwa. Kesi zimefunguliwa TAKUKURU, kesi 49. Leo mwaka mmoja kesi 49 zimefunguliwa TAKUKURU kwa wizi ambao tayari una viambatanisho, wizi ambao una ushahidi wa moja kwa moja. Kesi iliyopelekwa mahakamani ni kesi moja. Hii hatari sana. Na hiyo kesi iliyopelekwa mahakamani, eti aliyeenda kushtakiwa mahakamani akarudisha hela ni milioni 2.5 kwenye bilioni 3.6. Kesi nyingine zote ziko sijui kwa mwendesha mashtaka zinasubiri kupata kibali. Hii nchi sasa imefikia hatari sana. Kama watu wanaiba pesa kwa kuchukua kwa nguvu na wanahamishwa Sengerema na bado wanaongezwa na vyeo, wanapandishwa na vyeo. Watu wametoka Sengerema ni majambazi, leo bado wanaenda kupandishwa na vyeo. Hii hali mimi inanikera kabisa hii. Wananchi, sijui nifanyeje mimi Tabasamu, kama hali ndio inakuwa hali kama hii. Nchi imejaa majambazi kila kona.